Mtoto iko shida, iko ndovu, iko ametembea maguu, iko ndovu, simba yote. Hata jana hapa wallahi iko mbaya, mshangaa mtoto amekuja ndovu mpaka ametembea. Tafadhalini leteni hapa shule ya kusoma watoto na leteni madarasa.
Juma moja baada ya shule kufunguliwa kote nchini kwa muhula wa kwanza mwaka 2024, wanafunzi wa chekechea walio kwenye baadhi ya kambi za waathiriwa wa mafuriko kaunti ya Tana River wangali kuhudhuria shule kutokana na umbali wa shule na hali duni ya majengo yake. Wakazi sasa wameitaka serikali ya kaunti na ile ya kitaifa kuwajengea shule katika makao hayo salama, wakihofia kurejea tena kwenye sehemu za mafuriko.
Sasa ile changamoto tuko naye, shule iko mbali karibu kilomita 4 na watoto kufika kwao ni mbali. Tulikuwa tunaomba tupate kwanza, tumeahidiwa mtajengewa shule ya watoto wachanga, ili afadhali ili watoto wakubwa watembee, lakini wale watoto wachanga watajengewa temporary ya kusomeshwa. Na tulikuwa tunaomba hiyo ifanyike, sababu sasa hivi wanahangaika watoto wengine wanaenda huko, wengine hakuna chakula huko shule, wanasumbuka. Jana wengine kama wameenda juzi na jana, leo wengine hawajaenda shule kwa sababu hiyo. Kuna vibonde vya maji, watoto pia wana huko katikati wanaogelea. Kuna ndovu barabarani.
Hii shule yote ibebe tupelekee huko juu ikuwe rasmi, kwa sababu siku nyingine hii mfuriko ikija tunaweza pata usalama.
Tumechanganyika kidogo mpaka shule zimefunguliwa, hatujui watoto wasomee wapi. Tumesikia hapa karibu kuna shule, tumeenda baadhi ya wazazi kuangalia hiyo shule iko kwa msitu na watoto ni wadogo na wengi ni wa kike. Tuletewe shule hapa, watoto wasomee hapa.
Sisi tumesema hatutaondoka hapo, tukaomba gavana wa Tana River atumilikie hii mahali tuko na shule pia tuletewe hapa. Juzi tulikuwa na watu wachache, tukaenda tukaangalia, kuna jengo zamani mbunge ya Garseni wa zamani Danson Mungatana alikuwa amejenga. Tukaangalia hiyo tunaweza wekewa bati juu ili tuendeleze kama shule. Hapa ni vijiji 4 kwa pamoja. Kuna watoto wengi hawaja hata kutoka shule ifunguliwe, hawakwenda shule mpaka leo. Kwa hivyo tunaomba kabisa tena kwa unyenyekevu serikali watuletee mambo yote ile kwa Danisa na wale walimu wote waletwe hapo kutoka wiki ijayo. Kama ni mahema saa hii watuletee. Sisi kesho tunajitolea nguvu kazi kukata sehemu tusafishe, tuletewe mahema kuanzia Ijumaa, Jumamosi huko, ili Jumatatu ijayo watoto wawe wako darasani kusoma.
Watoto wa kike wako kwa hatari ya kuolewa, maana akiangalia sasa kama haendi shule, what next? Si ni kuolewa tu, na zile na yeye ni mchanga, yeye aolewe na mtu hana kazi. Hapa ukaribu wa shule hapa ni Gariseni. Gariseni ni mbali, it's almost 4 kilometers or 5. So ni mbali sana kwa watoto wetu, na ni sehemu ambazo by night ukija hapa unaona fisi tu wanatembea hapa. So mtoto lazima arauke saa 11. Saa 11 hujui njiani atapatana na nani.
Kufuatia hayo, waziri wa elimu kwenye Tana River Abbas Kunyo ameagiza walimu wote wa shule za chekechea kuripoti katika kambi za waathiriwa waliko wanafunzi wao, huku serikali ya kaunti ikipania kuanzisha madarasa ya muda katika kambi zilizo mbali na shule. Aidha, amesema serikali ya kaunti inanuia kuajiri walimu wengine 71 chekechea kukidhi mahitaji ya elimu.
Mipango ya serikali ni kwamba tuweze kuleta huduma hasa masala ya elimu shule za chekechea. Wanafunzi wapo tumewaona, na walimu pia tumeshatoa amri kwa maafisa wetu ya kwamba wale walimu wote ambao shule zao zimeathirika na mafuriko wa report kwa zile camps, na zile camps tumezishuhudia leo, wako tayari, ni walimu tu waje na wanafunzi wasome. Lakini pia changamoto ambazo zilizoko saa hizi ni kwamba hakuna madarasa mahali wako saa hizi, hakuna blackboard. Kwa hivyo tumepanga hapo awali, lakini pia tunajaribu kuhimiza wale washikadau wote wahusika ya kwamba tunahitaji kwa haraka sana tents za kutosha pamoja na vikalio na hata blackboard na mahitaji mengine. Pia tuko na upungufu ya walimu hata kabla ya hili jangwa la mafuriko. Lakini mwaka uliopita serikali ya kaunti imeweza kuajiri walimu 79 ambao hao walimu wameripoti hivi hivi wiki hii, Lakini bado pia kwa sababu ya kuweza kukabiliana na hali ya upungufu wa walimu, tumeweza kukubaliana na ya kwamba mipango imekuwa tayari. Sasa tutaajiri walimu wa ziada 71 ili kuweza kujaza zile pengo ambazo zinaibuka sasa. Changamoto ya chakula imekuwa nyingi, kwa hivyo tumekaa katika serikali na tukakubaliana ya kwamba tupate nyongeza ya milioni 20 juu ya ile ambayo iliyoko. So saizi tuko na milioni 40 na mipango imeshaanza ya procurement, na hivi karibuni tutahakikisha kwamba hiyo eneo ambao wanafunzi saizi wanaendelea wanaweza pata vyakula na waweze kuendelea.
Hayo yanajiri huku kamishna wa kaunti ya Tana River Mohamed Nur akiagiza wazazi kupeleka wanao katika shule yoyote iliyo karibu nao kuendelea na masomo, serikali inapofanya mikakati maalum ya kuweka mazingira sawa ya elimu sehemu zilizoathirika.
Kwa wakati huu mashule zimefunguliwa, na wasiwasi yetu ilikuwa ni kwamba watoto pengine kwa sababu walihama pale walitoka wawezi kwenda shule. Na tulikuwa tumeongea na governor pia ile mkakati ya kutengeneza hizo mobile schools. Tukaendelea kuongoja. Ningependa tu kusema ya kwamba tumeambia wale watoto ambaye bado hasa ile pale tunasikia zimekuwa affected ni kama shule tatu huko Tana Delta. Tumesema hiyo watoto waende kwa ile shule iko karibu na hao, wa report ile shule iko karibu na hao waweze kusoma na masomo yaendelee. Tumeongea na County Education Officer, tumepatia instruction ya kwamba hakuna mtoto atazuiwa kwenda kwa ile shule, hata kama watoto ni wengi, waende waendelee kusoma, ili tukaangalia mambo ambayo tunaweza fanyia hiyo shule kuweza kuchukua hiyo watoto permanently waweze kuendelea kusoma.
Dennis Maithia, KYTV, katika kaunti ya Tana River.